Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayesikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, kama utafikiri vizuri basi utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli ambayo anakuletea Injili ya Kristo. Kama ungependa kupata mafundisho yetu pia kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza ukasubscribe, na utakapokuwa umesubscribe usisahau kubonyeza kengele kwa maana ya kuweza kupata notification alert kila post inapokuwa imewekwa. Lakini pia utakapoangalia video yoyote, tunakuomba, tunakushauri, tunapendekeza kwamba usiache ku like ile video, lakini pia usiache kushare. Kwa kushare kwako unakuwa umesababisha injili iweze kuenea, na unapo like unasababisha hiyo video iweze kutrend. Tunakwenda sawa sawa. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika podcast. Tuko katika Google Podcast, tuko katika Apple Podcast na tuko katika Spotify. Unaweza ukaandika tu Mwalimu Huruma Gadi, alafu ukiandika Mwalimu Huruma Gadi itakuja podcast ya kwetu. Subscribe. Ukisubscribe utakuta mafundisho sio tu haya yanaendelea na mafundisho ya nyuma. Na mwisho kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo katika WhatsApp pamoja na Telegram. Kwa hiyo kama ungependa kutumiwa mafundisho kila siku kwa njia ya WhatsApp na Telegram, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, alafu ukaunganishwa kwenye grupu. Namba ni 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Tunaendelea na somo letu, uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia, barua ya Paulo kwa Wagalatia, na tuko mahali pazuri kabisa. Lakini kabla ya kuendelea tu nitoe shukrani za dhati kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa kuhamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema, vipindi vya Neema na Kweli. Lakini nikushukuru pia kwa dhati ya moyo wangu kwa vile ambavyo umekuwa ukienda kuwashirikisha na kuwafundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza na kukifahamu. Na nitoe shukurani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako, ninashukuru sana. Na mwisho nitoe shukurani za pekee kwako wewe ambaye kwa mapato yako umeamua kumheshimu Mungu. Wewe ambaye umesema kwamba natambua chanzo changu, chanzo cha uchumi wangu na ustawi wangu ni Mungu. Na hivyo umeamua kuchukua yale mapato, sema mapato yako kumheshimu Mungu kwa kutoa sadaka yako ya upendo na kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio kila mwezi. Nasema asante sana na nashukuru kwa vile ambavyo umedhihirisha kwa vitendo kabisa kwamba unampenda Mungu, unampenda Kristo, unampenda Roho Mtakatifu, na kwamba unapenda pia wale ambao wanapendwa na Mungu. Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa wewe kutoa sehemu ya kile ambacho Mungu amekubariki nacho, unathibitisha kwamba hakika wewe unajua kupenda. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Kumbuka tu kuna watu ambao hawawezi kufikiwa na injili isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa hiyo kila mara unaposhiriki kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio, unasababisha wasioweza kufikiwa waweze kufikiwa. Na kila nafsi itakayoguswa na kubadilishwa, basi hiyo inaingizwa katika hesabu yako mbinguni. Na siku utakaposimama kwenye kiti cha enzi cha Kristo, atakwambia hongera mtumwa mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu katika yaliyo madogo, basi sasa hivi miliki miji yote. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu sasa. Tuende kwenye Wagalatia mlango ule wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 9. Kumbuka tunachambua kitabu cha Wagalatia. Anasema, na kama ukusikiza vipindi vya nyuma kavitafute, kuna mambo mengi tu mazuri. Anasema, nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Sasa mstari ule wa 6 tulishachambua tukaangalia injili iliyohubiriwa na Paulo ni injili ya namna gani. Tuliona moja ilikuwa ni injili, habari njema inayomhusu Yesu Kristo na kila kitu alichokifanya.
Lakini pia tukaona ni habari njema inayohusu ufalme wa Mungu. Tukaona pia ni habari njema inayohusu neema ya Yesu Kristo. Na kipindi kilichopita tukamalizia kuangalia jinsi ambavyo tumesamehewa, tunao msamaha wa dhambi. Tunao, yani unao msamaha. Mimi sijui lini Wakristo tutaingia kutoamini. Tunao msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Tunao. Labda ngoja nisisitize hii kitu kidogo. Hebu tuende kwenye Waefeso, maana yake tusiposisitiza hii watu wanaweza wasielewe tunazungumza nini. Waefeso mlango ule wa kwanza, unakumbuka tulisoma mstari wa 3 mpaka ule wa 7. Ngoja nisome tena chap chap. Anasema atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. 5. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, kulingana na radhi ya mapenzi yake. 6. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. 7. Katika yeye huyo, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Si tumesamehewa dhambi zetu, dhambi zetu zimeondolewa sawasawa na wingi wa neema yake. Lakini angalia, anasema mstari wa 7, katika yeye huyu, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Sijui kama unaona hichi kitu. Na angalia neno ukombozi, anasema tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Sasa ngoja tufanye hivi, twende kwenye Warumi, maana nataka nikuonyeshe kwa nini neema inakuwa ni habari njema. Twende kwenye Warumi mlango wa 3, alafu tutaenda na kwenye, alafu tutarudi hapa, tutakwenda kwenye Waebrania. Twende Warumi mlango wa 3, alafu nitaanza mstari ule wa ngapi? Mstari wa 21, mpaka mstari wa 20 na ngapi? 25. Sema no, mpaka mstari wa 24 ama mpaka 25. Kwa nini? Anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema ya, wanahesabiwa haki bure. Kwa nini unahesabiwa haki bure? Wanahesabiwa haki bure. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Sasa hebu ngoja nirudie rafiki, nirudie ule mstari wa 23. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna Mkristo aliyeokoka ama Mkristo ambaye amekwenda kwenye mikutano ya Injili ambaye tayari. Tuendelee. Hakuna mtu yeyote ambaye amekwenda kwenye mikutano ya Injili ambaye hajakutana na huu mstari kusomewa kwamba wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini ukisoma kwenye huu mstari utaona kwamba hakuna kituo, hajaweka full stop, hajaweka nukta, kwa hiyo sentensi inaendelea. Sawa? Ndio maana hata nilivyoanza kusoma nilianza kusoma kuanzia mstari wa 21. Kwa hiyo mstari wa 23 anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo anasema hawa wote waliofanya dhambi, anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Kwa lugha nyingine, wanahesabiwa haki pasipo wao kufanya chochote. Kwa sababu gani? Kwa neema yake. Kwa nini? Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Nitarudia mstari. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aoneshe haki yake kwa njia ya imani katika damu yake. Anasema wote wanahesabiwa haki bure.
Sasa huwa nataniaga nasema hivi, ungeenda kwenye mkutano alafu mtumishi akasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, watu walitakiwa waitikie wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Usikubali akaishia katikati akaanza kuning'iniza. Maana watu wanasomea mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, alafu wanaambia waanze kuomba msamaha, waanze kuomba rehema. Lakini Biblia inasema kwamba kwa sababu wote wanafanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Wanaondolewa dhambi zao bure kwa neema yake. Wanatakaswa bure kwa neema yake. Wanasafishwa bure kwa neema yake. Kwa nini? Kwa njia nini? Anasema kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. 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 Sasa twende taratibu. Nataka tuangalie neno ukombozi. Ili neno ukombozi, maana tumeona kwenye Waefeso 1:7 na tunaona tena hapa neno ukombozi linatumika nini? Kukomboa. Maana tulikuwa watumwa kwa sababu ya dhambi. Ukisoma Yohana mlango wa 8, Bwana Yesu anazungumza na Wayahudi kuanzia ule mstari wa 33, 34 mpaka 36, anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo sisi tulikuwa watumwa wa dhambi, tulikuwa tuko utumwani. Yesu Kristo kwa damu yake ya thamani akaja akatununua, akatukomboa. Si tumenunuliwa kupitia damu, tumenunuliwa. Huna namna ya kuweza kujitoa. Huwezi ukajitoa kutoka katika utumwa wa dhambi kwa maneno yako. Ni impossible, haiwezekani. Ingekuwa inawezekana Yesu Kristo asingekuja kufa. Sijui kama unanielewa. Okay, kama uamini ngoja nikuonyeshe. Twende kwenye Ufunuo. Ufunuo mlango wa kwanza. Nitasoma mstari wa ngapi? Nisome mstari wa, mtanisamea naanzia katikati kwa ajili ya kuokoa muda. Mstari wa 5. Anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Kwa hiyo anatuosha dhambi zetu kwa damu yake. Sasa nataka tuende mlango wa 5, alafu tutasoma mstari wa 9 mpaka wa 10. Mlango wa 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Ufunuo 5:9 hadi 10. Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa. Sasa tafsiri imekuwa mbovu kidogo. Ngoja nisome kwenye Biblia ile SUV ya zamani. Hii nilikuwa nasoma ni revised version. Anasema hivi, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako, ukamnunulia Mungu. Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili kipya anasema ukawa fidia. Kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu, ukawa fidia, ukawa fidia. Na kwa damu yako ukawa fidia. Kwa hiyo dhambi ikifanyika lazima kuwa kuna fidia, na fidia ni damu ya Yesu. Fidia sio maneno yako na Zaburi ya 51, my friend. Hata kwenye Agano la Kale dhambi ilikuwa iondoke kwa Zaburi ya 51. Dhambi ilikuwa inaondoka kwa damu ya kondoo na damu ya ng'ombe ambao walikuwa wanachinjwa. Kwa ng'ombe ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa dhambi ya kuhani mkuu, na kondoo ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa dhambi za wana wa Israeli. Kwa hata kwenye Agano la Kale pasipo damu hakuna dhambi yoyote ilikuwa ikiondolewa. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo kupitia damu yake, imani katika damu yake, imani katika neema yake, dhambi zetu zinaondolewa. Kwa hiyo tunakuwa tumenunuliwa. Kwa hiyo ukombozi ni kulipia. Sasa tumekombolewa kwa muda gani? Tumekombolewa kutoka katika dhambi kwa muda gani? Twende Waibrania. Twende Waibrania mlango wa mlango wa ngapi? Wa 9. Waibrania mlango wa 9. Nitaanza mstari wa 11. Waibrania mlango wa 9 mstari wa 11. Anasema hivi mpaka wa 12 pale. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa hiyo maana yake tumekombolewa kutoka katika dhambi milele, milele. My friend, wewe ambaye imani Yako iko kwa Yesu Kristo, wewe umekombolewa, umeshiriki, umepokea msamaha wa dhambi wa milele. Sio tu kwamba dhambi zako zilizopita zimeondolewa, zimeondolewa dhambi zilizopita, dhambi zilizopo na zitakazokuja. Hii ni habari njema. Kwa hiyo mapepo yako yanalipuka na anasema, oh mwalimu nashukuru sana, sasa ngoja nikawe kicheche, ngoja niende mtaani nikaibe kuku za jirani. Watakukamata, watakufunga. Wewe ngoja ukaibe ukamatwe na kuku wa jirani alafu useme kwamba tumesamehewa dhambi zetu zote, utafungwa. No, Mungu kwa upendo wake, kwa mapenzi yake ameondoa dhambi zako zote zilizopita, zilizoko na zinazokuja. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuingilia uhusiano wako na Mungu. Na amefanya hivi kwa sababu ya nini? Sawa sawa na wingi wa neema yake. Waefeso 1:7. Amefanya hivi sawa sawa na wingi wa neema yake. Dhambi zetu zimeondolewa milele. Tumepata ukombozi wa milele sawa sawa na wingi wa neema yake. Hii ndio habari njema ambayo Paulo alikuwa anahubiria Wagalatia. Na watu wakisikia hawataki, wanaanza kuingiza sharti. Wanaanza kuingiza hadithi zao. Sasa turudi pale kwenye nani? Turudi kwenye Wagalatia sasa. 1 mstari wa 6 umetuchukua siku nyingi kweli. Anasema, nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kwa lugha nyingine Paulo anasema hivi, nimewaletea habari njema kwamba msamaha wa dhambi zenu, dhambi zenu zimeondolewa, mmekombolewa, mmenunuliwa, mmelipiwa fidia, mkatolewa katika utumwa kutoka katika dhambi, sasa mko huru milele. Kwa hiyo anawashangaa watu wanapoacha kutia imani yao kwa Yesu Kristo na damu yake, alafu wanaanza kutia imani kwenye Zaburi ya 51. Wanaanza kutia imani kwenye Zaburi ya 32. Wanaanza kutia imani kwenye mafundisho ambayo yamejaa mambo ya ambayo hayana kichwa wala mguu, ambayo hayana imani kwa Yesu Kristo. Nje ya imani katika damu ya Yesu Kristo hakuna ondoleo la dhambi. Nisikilize rafiki ninachokuambia. Nje ya imani yako kwa damu ya Yesu Kristo hakuna ondoleo la dhambi. Dhambi yako, dhambi yangu mimi zimeondolewa, dhambi zetu zimeondolewa kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo, na kupitia imani yetu kwa Yesu Kristo dhambi zetu zimeondolewa sawa sawa na wingi wa neema ya Mungu. Na kwa sababu hiyo tukirudi kwenye Waefeso 1, mtanisamee, Waefeso 1:7, kuna kitu nisisitize tena. Na naona Waefeso 1:7, sabini na moja moja kwenye point. Waefeso 1:7 anasema hivi, katika yeye huyo, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi, msamaha wa dhambi. Tunao ukombozi, msamaha wa dhambi. Tunao sasa hivi, tunao. Rafiki, hebu hapo uliposema ninao ukombozi, msamaha wa dhambi, rudia tena, sema ninao ukombozi, msamaha wa dhambi. Unao ukombozi, msamaha, unao msamaha, unao ukombozi, unao msamaha wa dhambi. Si unao, sio unaenda kupata, unao kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo sasa hivi unao msamaha wa dhambi, unao ukombozi. Ukombozi wa muda gani? Ukombozi wa milele. Msamaha wa dhambi wa muda gani? Msamaha wa dhambi wa milele. Unao sasa hivi kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Sio kwa sababu ya Zaburi ya 51, sio kwa sababu ya maombi yenu mnayofanya. No, no, no. Mnao kwa sababu ya imani yako katika jina la Yesu, imani yako katika damu ya Yesu Kristo. Kwa unao msamaha wa dhambi, unao. Si lazima una ujasiri hivyo. Na huu msamaha wa dhambi ni sawasawa na wingi wa neema yake, sawasawa na wingi wa neema yake. Unasema sasa mwalimu, vipi nikilikoroga? Ukilikoroga unao msamaha wa dhambi, lakini vipi kama nimekosea nikatukana? Unao msamaha wa dhambi. Si lazima una imani, unao msamaha wa dhambi. Kwa sababu gani? Neema ndio inayovunja nguvu ya dhambi. Okay, kama uamini, ngoja nikakuonyeshe kitu. Twende kwenye Warumi. Mambo yamechachama. Twende kwenye Warumi nikakuonyesha Warumi mlango wa 5. Wengine ni muhimu sana ukatie imani yako katika neema. Si na dakika chache kimoja tumalizie Warumi 5, alafu nianze mstari ule wa 20. Warumi 5:20 hadi 21. Anasema, lakini sheria, Torati, amri 10 iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Anasema dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo usikubali ibilisi ya kurubuni dhambi. Ukitokea umekosea, umefanya makosa, umeharibu, umekoroga, umefanya nini, umefanya nini, anasema yes, dhambi. Angalia ule mstari wa 20. Anasema na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. You see, sijui kama unaelewa kitu ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo imani yako kwa Yesu Kristo kwamba neema iko nyingi, neema tunayo neema ya kutosha ambayo inaweza ikashinda dhambi yako. Na ndio maana dhambi yako imeondolewa milele. Sasa unasema kwa hiyo mwalimu, sasa kwa kuwa dhambi ilipozidi neema imekuwa nyingi zaidi, kwa hiyo sasa tukafanya kile kama vile tunavyotaka. Okay.
Angalia, tunaendelea. Sikia mstari wa 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa. Kwa hiyo Torati, sheria, amri 10, kazi yake ni kukuza, kumagnify, kuamplify dhambi zako, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo nakusikia swali lako na wasema Warumi 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Aha, wewe ulioifia dhambi utaishije tena katika dhambi? Unapata hiyo point rafiki, kitu ambacho nakuonyesha hapa. Anasema dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Neema ni nini? Tumesamehewa dhambi zetu sawa sawa na nini? Na wingi wa neema ya Mungu. Kwa hiyo dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Okay. Kwa kuwa dhambi inapotokea kuna neema ya kutosha kushughulika na hiyo dhambi. Je, ina maana nizidi kukaa katika dhambi? Paulo anasema hasha. Sisi tulioifia dhambi, wewe ulizaliwa mara ya pili umeifia dhambi, utaishije tena katika dhambi? Kwa hiyo neema inakusaidia nini kutia imani yako katika neema? Angalia ule mstari wa 14. Angalia mstari wa 14, tuko Warumi 6 mstari wa 14. Anasema hivi. Anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo nitakapotia imani yangu katika neema ya Mungu, nitakapotia imani yangu katika damu ya Yesu Kristo, nikaamini kuwa ninao sasa hivi, ninao msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake, na kwamba dhambi inapozidi neema inakuwa ni nyingi zaidi kuliko dhambi, then hii neema inasababisha dhambi isinitawale tena. Maana yake inavunja nguvu ya dhambi katika maisha yangu na inanifanya sasa niishi katika uhuru, katika haki ya Kristo. Come on, come on. That is good news. Hiyo ni kama wewe una tatizo, umekuwa una tatizo, una changamoto, kama unasema kuna vitabia fulani fulani vinanisumbua, this is the solution. Solution, ufumbuzi ni neema ya Yesu Kristo. Anasema tumesamehewa, tunao sasa hivi msamaha wa dhambi sawa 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 na wingi wa neema ya Mungu. Sio sawa sawa na maombi ya rehema, sio sawa sawa na Zaburi ya 51, sio sawa sawa kwa sababu ya tumefunga. No, no, no. Sawa sawa na wingi wa neema yake. Na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Na neema inasema nini? Neema inaondoa dhambi. Imeondoa dhambi muda gani? Milele. Dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa tudumu katika dhambi ili neema izidi kuongezeka? Hasha. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeifia dhambi. Na kwa maneno, ninapoamini kwamba ninao msamaha wa dhambi masaa 24 kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo, inasababisha neema itende kazi katika maisha yangu. Na Warumi 6:14 nasemaje? Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Lakini nikiamua kurudi kwenye amri 10 kwenye sheria, maana yake nini? Dhambi itanitawala. Nikikaa chini ya neema, dhambi hainitawali. Nikikaa chini ya sheria, dhambi itanitawala. Ndio maana wale mlio mabingwa wa kuomba rehema kwa Zaburi ya 51 na kabla ya kulala mnaomba msamaha wa dhambi, na mkiamka mnaomba msamaha wa dhambi, mmekuwa ni vinara wa kufanya dhambi. Wewe unajua, mchungaji wako anajua, na wewe na mchungaji wako na mwinjilisti na mtume na nabii wote mnajua, na kwa maana hiyo mnaona aibu, lakini hamuoni aibu tena. Sasa mnakuja kwenye hadhara kila siku mnaomba msamaha wa dhambi. Kwa sababu gani? Mmekataa kutia imani katika jina la Yesu Kristo, mmekataa kutia imani katika damu ya Yesu Kristo, mmekataa kutia imani katika neema yake, na kwa maana hiyo dhambi inawatawala. Lakini leo hii kama unaweza ukageuka ukaamua kuamini Injili kwamba dhambi zako zimeondolewa, unao msamaha wa dhambi kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo masaa 24 sawa sawa na wingi wa neema yake. Leo hii ukiamini, neema inaanza kufanya kazi, nguvu ya hiyo dhambi inayokusumbua inavunjika. Angalia Warumi 6:14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Na uzuri zaidi ukienda kwenye Tito, nimalizie chap chap. Tito mlango wa pili, Tito mlango wa pili, angalia ule mstari wa 11, anasema hivi. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa sio tu kwamba neema inakupa nguvu ya kushinda dhambi, lakini pia inakufundisha namna ya kuenenda ili uweze kuishinda dhambi. Torati amri 10 inakwambia usifanye, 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 usifanye. Haikupi nguvu ya kushinda dhambi. Torati wala haikufundishi namna ya kuenenda ili uweze kuishinda dhambi. Neema sio tu kwamba inakufundisha, lakini pia inakupa nguvu ya wewe kuweza kushinda dhambi. Swali langu ni hili. Ipi habari? Unataka kukaa chini ya neema ama chini ya torati ya Musa? Uamuzi ni wa kwako. Na kama umeamua unataka kukaa chini ya neema, hatua ya kwanza ni kutia imani yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ninakukaribisha utoe maisha yako kwa Yesu Kristo leo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo yatoke kwenye vilindi vya moyo wako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao.
Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.